Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya kesho kikosi cha Yanga kitashuka dimbani kuvana na TANZANIAPRISONS majira ya saa 1 kamili za jioni kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Ni siku ya Jumatatu kesho. Yanga watakuwa wakisubiria kupambania pointi 3. Sasa kuelekea mchezo huo tayari upande wa Yanga wameeleza au wametoa taarifa juu ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana kwenye mchezo huo. Majina yamewekwa wazi na mimi niweze kuyataja hapa. Bwana mdogo Paul Godfrey amekuwa na wakati mgumu ndani ya kikosi ambacho kinataka ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga amekuwa aorodheshwi mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Lakini pia David Bryson, majeraha ya mara kwa mara yamekuwa yanamharibia CV ndani ya kikosi cha Yanga, hivyo kuna taarifa kwamba Yanga huenda wakaachana naye mwisho wa msimu huu. Mchezaji mwingine ni Abdalla Shaibu Ninja, taarifa ndani ya kikosi cha Yanga pia. Abdalla Shaibu Ninja atakwenda kukosekana kutokana na majeraha yake, lakini bado naye kuna taarifa kwamba huenda akaachana na Yanga mwisho wa msimu huu. Lakini pia Balama Mapinduzi Kipenseli, licha ya kurejea kwenye kikosi cha Yanga, bado upande wa kocha Mohamed Nabi ameona kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa hana msaada kwenye kikosi cha kwanza, hivyo naye hajaorodheshwa kwenye kikosi cha siku ya kesho. Mchezaji mwingine ni Dickson Ambundo. Dickson Ambundo naye pia hayupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo wa siku ya kesho. Amekuwa na wakati mgumu sana kwenye kikosi cha Yanga, tofauti na ambavyo alikuwa yuko ndani ya kikosi cha Dodoma Jiji. Mchezaji mwingine ni Chico Ushindi. Mchezaji huyu alichukuliwa na Yanga kwa mkopo kutokea ndani ya klabu ya TP Mazembe. Majeraha yake ya mara kwa mara yamekuwa yanamfanya asionyeshe hata robo ya kiwango chake alichokuwa nacho. Hivyo kwa upande wa Yanga hawapo tayari kuweza kumuongeza mkataba au kumpa mkataba kutokana na makubaliano ambayo waliyaingia na klabu ya TP Mazembe. Hivyo tayari naye hajaorodheshwa kwenye kikosi ambacho kitahusika kwenye mchezo wa siku ya kesho. Lakini pia jina la Yusufu Athumani, bwana mdogo huyu naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana kwenye mchezo huo, kwani naye pia hajaorodheshwa kwa wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Kwa upande wa Yacouba Songne, tunafahamu Yacouba Songne pia amekuwa na wakati mgumu, majeraha ya mara kwa mara, au ni jeraha lake lile ambalo lilipata kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, ni mzunguko wa kwanza kabisa. Mpaka sasa bado hajaweza kurejea, hivyo anaendelea kufanya mazoezi ya kawaida, lakini kwa taarifa ndani ya kikosi cha Yanga kwamba huenda akacheza baadhi ya michezo ndani ya msimu huu, asimalize msimu mzima bila kuonekana uwanjani kutokana na taarifa iliyotoka ndani ya kikosi cha Yanga. Na hao ni wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo dhidi ya TANZANIAPRISONS. Nimekutajia hapa Paul Godfrey, David Bryson, Abdalla Shaibu, Balama Mapinduzi, Dickson Ambundo, Chico Ushindi, Yusufu Athumani pamoja na Yacouba Songne. Kwa upande wako pia kukosekana kwa wachezaji hao inaweza kuwafanya Yanga wapoteane. Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.